Lazima tuelewe. Tulimuona Paulo akisema yule mtu wa ndani ndio alikuwa anafurahia, lakini mwili hata siku moja hauwezi kufurahia, kwa sababu mwili unaongozwa na sheria ya wapi mimi nimeungamanishwa. Na kama nimeungamanishwa kwa maana ya niko kwenye mfumo wa rohoni wa upande wa Mungu, mwili wangu utakuwa mwepesi kwa ajili ya Mungu. Mwili wangu utakuwa na shauku kwa ajili ya Mungu. Mwili wangu utakuwa na matamanio kwa ajili ya Mungu. Sasa leo watu wana Mungu wanasema wameokoka, lakini wana matamanio ya zinaa, wana matamanio ya hiki na kile na kile na kile. Yaani dunia umejaa kama nini ndani ya mtu. Alafu tafuta matamanio ya kumtamani Mungu, hamna. Bwana Yesu asifiwe. Hamna. Hamna ndani ya mtu. Mungu atusaidie. Hii ni kazi mtu anatakiwa ifanye, kwa sababu ndio maana nikasema ni sisi ndio tunatakiwa kufanyia kazi. Bwana Yesu alileta wokovu. Badiliko la mfumo linanitaka mimi kukubali na kukubaliana. Isipokubaliana siwezi kuambatana naye. Kwa maana yake siwezi kutembea na Mungu. Lazima nikubaliane. Na hii inatupeleka kwenye, nitasoma hiyo wana wa Israeli, kile ambacho kilifanyika kwao katika ile Kutoka 33. Kutoka 33 tunaona Israeli wakiambiwa na Mungu. Mungu anamwambia Musa, mstari wa kwanza anasema hivi. No, kabla ya hapo sura 32 nianzie hapo. Mstari wa 29, ni kuanzia mstari wa 25, lakini nitaanza 29. 29 inazungumzia Musa akasema, anawaambia taifa la Israeli. Wacha nianze 25 ilete maana. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hao wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko, toka mlango hata mlango kati ya marago, mkamchinje kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenziwe na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Unajua Musa ni nini kilikuwa kinafanyika hapa? Si Haruni aliwafanya wale watu taifa la Israeli wakatengeneza ndama. Mungu akakasirika na wao na makosa mengine mengine walikuwa wanayafanya. Sasa Musa hapa ndo anawaambia Walawi waende wakaingie kwenye nyumba, kwenye hema za watu wana wa Israeli, waue hao ambao wamefanya uasi, waue watu. Wakaua watu hao watu 3,000 wakafa. Na walipokufa ndio Musa sasa anawaambia waende wajiweke wakfu. Anasema jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake. Kwamba hao Walawi wanaambiwa wasimame mahali palipobomoka kwa ajili ya familia zao, kwa sababu uovu uliokuwa umetendeka ulikuwa umebeba mchanganyiko, mambo yalikuwa ni mengi, ni vile sasa sitakuwa na nafasi ya kuelezea, lakini walikuwa wamekorogeka sana mpaka kufika hatua ya kutengeneza ndama. Ni mioyo ilikuwa haiko kwenye mfumo wa Mungu kama tunavyofahamu. Kwa hiyo mioyo yao ilikuwa mbali, Na makosa mengi waliokuwa wanayafanya. Sasa Walawi wameambiwa simameni mahali palipobomoka kwa ajili za watoto wenu na ndugu zenu, ili awape baraka leo. Yaani hali halisi iliyoko igeuke. Kinyume na hapo itakuwa ni shida. Na haya yote Musa alikuwa anafanya kumwonyesha Mungu kwamba amesimama kwenye nafasi yake kabla ya hasira ya Mungu haijaja kufanya kwao. Anasema hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana. Sasa Musa aliporejea kwa Bwana, sitasoma kwengine kote, lakini alipofika kule Bwana akamwambia, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakaye mfuta katika kitabu changu. Kwa nini? Kwa sababu Musa alisimama akafanya sehemu yake. Kwa hiyo Mungu sasa, yani Musa alisimama, watu walikosa, Musa akasimama mbele za Mungu, Musa akahesabiwa haki katika alichofanya. Alafu sasa ndio Mungu anasema sasa, yule mwenye kufanya makosa mimi nitadili naye mimi. Sita, maana alikuwa anaua kundi kubwa ndio alikuwa anaua. Sasa Musa ameshawaondoa wale waliofanya hayo. Manake kulikuwa na wale watu tunaita ring leaders, wale ambao ndio wachochezi, wale tunasema wachochezi. Jambo hili lilianzishwa na nani? Kwa lugha nyepesi ndio hivyo. Mpaka taifa la Israeli wakatengeza ndama. Kuna wale ambao walifanyaje? Walianzisha. Sasa hao sasa ndio tunasema wachochezi ambao ndio walikuwa wamebeba nini? Sumu. Ndio Musa akafanya hayo aliyoyafanya. Kwa hiyo sasa tunaona katika sura ya 33 tunaona Mungu sasa anamwambia Musa, mstari wa 33 sorry. Anasema Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Unajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba Mungu amesitisha safari yake na hili taifa. Aendi nao. Ila anasema namtoa malaika ndio ataenda na nyinyi. Mimi sitaenda na nyinyi. Siku mtaniona huko nitakuwa nimekuja kupatiliza wale ambao wamefanya maovu, ndio kwa ajili ya dhambi zilizofanywa ndio mtaniona hapo. Kwa hiyo Bwana akawapiga watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Akawapiga. Na ameshamwambia kwamba wewe nenda kawapeleke watu. Wale watakao kwenda na mimi, watakao kubali kutembea na mimi katikati ya hawa ambao hawasikii, mimi malaika wangu ndio atakayewaongoza na ataenda na nyinyi. Bwana kanena na Musa, haya ondokeni. Katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahim, Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani, Mwamori, Muhiti, Mperizi, kama alivyokuwa amesema. Anasema atawafukuza ili wao waende wafike katika ile nchi ambayo alikuwa amewaahidi. Kwa nini Mungu alisema haendi nao? Ndio hapa anawaambia kwamba mimi siwezi kwenda na nyinyi kwa sababu nyinyi mna shingo ngumu. Kishuka chini utaona naeleza, kwa sababu muda unitoshi kusoma yote haya, ni kitu kirefu cha kuelezea, nataka nikate kwa ajili ya kuelezea tu hapa. Mungu alikwenda na wao kwa kupitia malaika, alisitisha safari. Kwa maana tunaona kwamba Mungu kabla hata hajawaletea taifa la Israeli waamuzi, alianza kuwapa malaika. Toa malaika wapeleke, kwa sababu aliona hawezi kuchukuliana nao, atawamaliza. Kile kilichokuwa ndani ya mioyo yao kilikuwa hakina uwezo wa kutenda anaotaka Mungu. Kwa hiyo akaona nisije nikawamaliza na mimi ndio niliwatoa kule, na Musa ashamwambia sasa watu wanasema watasemaje?
Watasema ulitutoa kule, uliwatoa watu kule uje ukawaangamize huku. Sasa Mungu naye akawa analinda heshima yake, analinda neno lake, analinda ahadi yake. Akasema basi waende watafika, lakini malaika aende nao, mimi siendi kwa sababu mna shingo ngumu na mimi siendi na nyinyi. Musa alijaribu sana kumbembeleza Mungu. Na kwa nini alikuwa anambembeleza Mungu? Kwa sababu kuna kitu ambacho kilitakiwa kiwe na yeye wanapoenda na kilikuwa hakipo, utukufu wa Mungu. Sasa tunapozungumza habari ya utu wema, sisi tuliookoka, kitu unachotakiwa kukitafuta kama hakipo ni wapi utukufu wa Mungu unakaa. Hapo ndio pale uweponi mwake tunapopasema, na mimi nawezaje kuingia hapo? Utukufu utakuwa umekaa wazi wazi kwako. Lakini mtu anakwambia nimefunga siku 7 nimemaliza, ni yule yule anang'ang'ana na dhambi zile zile, anang'ang'ana na mateso yale yale, anakaa tena anarudi, nimefunga siku 30, ni yule yule anang'ang'ana na dhambi zile zile, mateso yale yale. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo sijaondoka hapo, kuna badiliko linalotakiwa kufanywa kwa ndani. Kwa ndani. Mimi nafsi yangu iwe mshuhuda namba 1, na ushuhuda huo wa namba 1 wa nafsi yangu ya badiliko langu ndio mshuhuda namba 2 atakayeshuhudia ya kwamba kuna kitu kimefanyika kwangu ni shetani. Kwa sababu ataanza kutengeneza mikakati tofauti na alokuwa akija nayo mwanzoni, kwa sababu kuna kitu kimebadilika. Sasa Musa hakuona utukufu wa Mungu, akaona pamoja na kwamba Bwana umetupa malaika twende nao, lakini kuna namna fulani nilikuwa nikienda nikiongoza taifa lako, nilikuwa naona, nasikia, unasema na mimi direct, sisikii sasa, sioni. Kwenda tu sio issue, kutembea na wokovu sio issue, kuishi kwenye wokovu sio issue. Issue mimi nataka uwepo wa Mungu ukae na mimi, utukufu wake ni uone, wako mtakatifu. Bwana akamwambia mbona alishaondoka? Malaika alipewa Musa aende naye, lakini utukufu wa Mungu haukuenda naye. Na hiyo ndio ilimfikisha Musa mahali akamwambia Mungu, hapa kwenye mstari huu wa 12 sura 33, kitu gani Mungu alifanya? Alikataa kwenda nao. Kwa sababu hapa tumuelewe Mungu ni nani jamani. Tumekuwa na mahubiri ya kudanganyana, mafundisho ya kudanganyana. Watu wakafikiria Mungu anapatikana Kariakoo, watu wakafikiri Mungu anapatikana hapa stendi kwa Matias. Mungu hapatikani mahali wanadamu wanafikiri anapatikana. Hapatikani hapo. Nimewapa mfano wa Yesu mwenyewe aliyeomba aondolewe kikombe, Mungu hakupatikana kwake, hakujibu, alinyamaza kimya. Yeye aliyemleta Yesu Kristo duniani alinyamaza kimya. Sembuse mimi ninayemtaka kae na mimi, ninayemtaka utukufu wake ukae na mimi, wakati mimi nimekaa kiholela holela, nimekaa kiovyoovyo, nisiyejali habari zake. Mimi mwenyewe najishtukizia kwamba nakaa kiskonyo skonyo. Mimi mwenyewe tu najishtukizia kwamba jamani, mimi pamoja nayo yote, lakini najishtukizia. Alafu unadhania Mungu hajakushtukizia. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Najishtukizia. Alafu nikae mbele za Mungu nione kwamba Mungu hajanishtukia. Mungu alisema nitawapa malaika mwenyewe, mimi nitalinda ahadi yangu. Biblia imesema Mungu ameikuza ahadi yake kupita jina lake. Ili jina lake lisiaibishwe, Mungu anatimiza ahadi yake. Lakini ikishindikana, anaipasua wazi na kugairi. Alisema wakati wa Eli, ni kweli nilisema nitatembea na nyumba yako, lakini nagairi leo na ulimwengu ujue, na kwenye Biblia imewekwa, sitatembea na nyinyi, siendi kwa sababu hii na hii na hii. Na aliposema hivyo kwa Eli, Walianza kufa. Walienda kupigana, wakafikiri kwamba wanaenda kupigana, Mungu yuko pamoja nao. Mungu alikuwa ameshakaa pembeni. Hakuna kitu cha kuchunga kama mfumo wa rohoni. Tena sio ule wa kujisikia wewe. Bado kunaweza kuwa kuna udanganyifu. Biblia inasema nini? Moyo ni mdanganyifu na umebeba ugonjwa wa mauti. Huo huo moyo ambao wewe unautegemea, kama moyo wenyewe ni mgonjwa, huo moyo utakudanganya. Kwa hiyo moyo sio wa kuusikiliza pia. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Huyu mtu anasema kwamba mimi nasikia amani ndani ya moyo wangu kufanya hiki. Huo moyo ni wa kuuchunguza. Umekaa kwenye mfumo upi? Mfumo wangu wa rohoni ni upi? Maana mfumo wangu wa rohoni niliko ndio moyo wangu uliko. Hazina ya mtu iliko ndio moyo wake uliko. Na hazina yangu haiwezi kuwa mahali kwengine isipokuwa kwenye ule mfumo wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akaona haoni, wanaenda lakini kila wakienda anaona hata kuna hali fulani nilikuwa naiona nikiabudu. Ndio mimi Helena sasa. Nilikuwa nikiabudu, nikianza tu kuimba naona hali fulani. Mbona sasa mpaka tumemaliza sifa sijaona kitu? Kuna shida gani? Mbona nilikuwa nikikaa nikiingia kwenye maombi na yani unashangaa tu, wow, malaika. Tukianza tu ibada unashangaa malaika wamejaa huku huku huku, wamejaa kila mahali. Mbona siwaoni? Ndio kitu Musa alikuwa sasa hiyo anajiuliza. Mbona kweli umesema umetupatia malaika tuende naye, lakini mbona utukufu mimi siuoni? Ilimsumbua Musa. Na Mungu alikuwa hataki kumuumiza Musa, maana ni mjoli wake, ila taifa la Israeli linamuumiza. Sasa Mungu yuko katikati, atembee na wao, asimuumize Musa na asikubaliane na taifa la Israeli. Yuko hapo katikati. Kwa hiyo yeye akasimamia ahadi yake, kwa sababu nilishasema niwapeleke, nendeni kwenye hiyo nchi ya ahadi, nendeni huko. Lakini mimi na nyinyi siwezi kwenda na nyinyi, nitawamaliza. Ndio alisema hapa, akasema mimi nikiwajia nyinyi, alisema hapa mstari wa, alisema mstari wa, ukisoma mstari wa 5 sura 33, anasema Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, mnaielewa dakika eh? Dakika moja nikiingia kati yenu nitafanyaje? Nitawaangamiza. Kwa ile sura waliokuwa nayo, Mungu aliona ili ulimwengu usiseme kwamba aliwatoa Misri kaja kawaangamiza, mimi ni afadhali nisikae na nyinyi. Na huyo ndio Mungu ninayempenda mimi, kwamba kunapotokea dosari atasema ili mtengeneze aendelee kwenda na nyinyi, ila atasema siendi na nyinyi, sikai na nyinyi, siabudu na nyinyi na hamtaniona. Ndicho ambacho alikuwa anafanya kwa hao, hamnioni. Akasema nitawaangamiza, na akasema nitawamaliza. Sasa kama wataka muende na mimi, ndo akawa anawapa masharti hapo. Musa alipoona kwamba hali si hali na haoni kile ambacho alikuwa akikiona, mstari wa 12 akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Neno najua anamwambia nini? Nilipokutana na wewe pale kichakani, Biblia inasema kuweka alama ya njia. Nilipokutana na wewe pale kichakani, wewe ulisema na mimi na ukaniambia nikawakusanye wale watu, ukakuuliza maswali. Haya ni mimi nasema sasa, ndio maana yake hiyo hapo. Nikakuuliza maswali, wakiniuliza niwaambie ni nani? Ukasema, kaniambia na jina lako, na ukaniambia kwa Ibrahim baba yangu Ulitambulika kwake kama Mungu mwenye enzi, lakini kwa sasa kwangu unatambulika kama wewe uko ambaye uko. Sasa Musa alikuwa anadai haki ya uwepo wake Mungu kwenda na yeye, kwa sababu Mungu ndo alitamka. Ndio akawa anamwambia hivyo kwamba wewe uliniambia niwachukue watu hawa niende nao, au kuwahi hata siku moja kuniambia kwamba utanipa malaika, ila uliniambia wewe ndio utaenda na mimi. Tena ukaniambia kwamba wanijua na kujua jina lako, nao umepata neema mbele zangu. Sio wewe Mungu ambaye mimi nilikwambia siwezi kwenda, ukaniambia wewe ndio umeumba nini mabubu. Si ni wewe? Na nikakwambia mimi nina kigugumizi, ukaniambia wewe ndio uliumba kigugumizi. Ulisema unanifahamu, ukaniambia utaenda na mimi. Kwa nini sasa unaniacha? Kwa nini sasa sioni utukufu wako ule ambaye ulisema utakuwa pamoja na mimi? Kwa nini? Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Mimi siwajui hawa. Mimi nilijikuta kwenye nyumba ya Farao na hao nikawaona. Sijui historia chochote ambacho kilifanyika mpaka hao wakawa Misri, mimi sijui. Ila siku nilikutana na wewe ndio ulisema na mimi, ukaniambia unataka niwatoe pale. Sasa mimi naomba, kama makosa yamefanyika na watu wako wamekuwa wanakosea, yamkini kwa sababu hawajui, sasa nifundishe mimi njia zako. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Musa aliishi kwa Farao. Musa alipewa agizo kutoa watu. Sasa nifundishe wewe ni nani na unataka nini? Unataka niishi vipi? Unataka watu wako waishi vipi? Ili mimi niseme nao, niwafundishe, niwasaidie, ili ndipo saa wasiweze kukukosea. Nifundishe mimi njia zako, nionyeshe mimi njia zako. Akamwambia unikumbuke, sorry, watu hawa ni watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nao, nami nitakupa raha. Mungu asemi naye maneno mengi, anamwambia tu kwamba malaika wakienda na wewe, mimi utakuwa umeuona uso wangu, nitakupeleka na utapata raha. Yaani nitaenda vizuri malaika akienda na wewe. Lakini Musa kuna kitu ambacho anajua kilikuwepo na sasa hakipo, na anajua ni nini kilifanyika mpaka kile kitu kikawa hakipo, na anakidai kirudi, na hawezi kukipata mahali kwengine kokote isipokuwa kwa Mungu. Sikiliza nikueleze. Malaika aliyetumwa na Mungu pale, kuna sijui mstari gani alisema, namtuma malaika mbele yenu, msimtie kisirani, kwa sababu mkimtia kisirani malaika hana maamuzi, yeye ni mjoli tu, lazima atarudi kwangu aje akatoe ripoti, ndio mimi niseme. Sasa ukiangalia kwa kipindi hicho ambacho nini kinatakiwa kifanyike wakati, naomba ile simu, nini kinatakiwa kifanyike wakati ambapo malaika ndio ameshawaacha? Sasa malaika yeye ametuma, ni kama Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, yeye usipofuata yale anayotaka kufuata, anaondoka, anakaa nje. Atatoka, hata kaa ndani yangu, atakaa nje. Na akikaa nje, ndio mimi sasa naanza kukutana na mambo yasiyofaa ndani yangu, kosa amani hiki, mashambulizi yanaanza kuja, maana mlango uko wazi kwa sababu yeye hayuko ndani. Sasa malaika naye atakapokuwa amewaacha kwa sababu mmemtia kisirani, akirudi kule nyinyi mashambulizi mtayapata. Sasa Musa aliona hiyo, akawa anataka Mungu mwenyewe aweze kuonekana na kufanyika. Hii ni vita, hichi ni kitu ambacho kilichukua muda, ambacho hata sisi ndio tunatakiwa wacha hivi leo, kwa sababu ya mfumo wa rohoni unaokaa ndani ya mtu unamfanya mtu anaishi kiholela kwenye wokovu. Alafu kila siku mtu anafikiria Ni njema sana kwake kusema sasa mimi nimeamua kubadilika. Sasa mimi, kwani wewe ulikuwa hujaamua kubadilika? Mpaka leo unasema umeamua kubadilika. Kesho tena unasema umeamua kubadilika. Kesho kutwa unasema umeamua kubadilika. Ulikuwa hujabadilika? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sasa mfumo wa rohoni ndio unatakiwa ushughulikiwe ili yule mtu wa rohoni apate makao yake ya kukaa. Maanake yule mtu wa rohoni hawezi kupata makao yake ya kukaa hata ndipo wewe sasa uweze kukaa, na ndipo Roho Mtakatifu ataweza kupata nafasi nzuri ya kukusaidia sasa, ama kunisaidia wakati uharibifu unaponijia. Na hata kama umenifikia kama vile ninavyosema, ukajikuta umeshatumbukia, ukishatumbukia bado atasema, atakwambia Elena, hapo umeingia. Jamani, Mungu hapatikani Kariakoo. Mungu hapatikani kwa Matias. Mungu anapatikana mbinguni kwenye utakatifu wake. Musa alikabiliana na hayo kwa sababu kuna kitu kilikuwa kimebadilika. Mfumo wa rohoni, mfumo wa mwendo wa Mungu aliowatengenezea ulikuwa haiwezekani yeye Mungu tena kwenda, na hiyo hali ikawa imeleta shida sana. Musa anamwambia sasa wewe, Mungu anamwambia, Musa anamwambia wewe ulisema unajua jina langu. Sawa. Akamwambia Musa sasa, akamwambia akasema uso wangu no. Nakujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nao, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Yaani Musa amegoma na anasema hatuendi. Mi binafsi siwezi kwenda. Kwa manake kuna hali hii ambayo ninayosema, kama mfumo hauendi sawa, kwa maana mfumo wa roho haujakaa sawa, usijifariji. Usijifariji na kitu chochote utakachokuwa unakiona. Sio ndoto utakazokuwa unaota, usijifariji nazo. Sio maono utakaokuwa unaona, usijifariji nazo. Sio kuomba unakojifanya kwamba unajua kuomba, usijifariji nazo. Hapa unatakiwa kukaa kwenye rehema, kutengeneza mazingira ambayo utakaa mbele zake mpaka ile hali ibadilike. Mpaka ile hali ibadilike. Ndio sasa uweze kujua kwamba unaje. Yaani kwa maana ule mfumo wa rohoni ubadilike. Tunajifunza habari ya utu wema. Tunataka tuone kwamba utu wema sio katika yale mema tu ya kumfanyia mtu. Tulisema tangu tunaanza kipengele hichi ya kwamba utu wema kipimo chake kina Mungu mwenyewe. Kipimo chake hakiko na yule mtu uliyemfanyia wema. Kwa sababu uliyemfanyia wema anatembea na kipimo cha kibinadamu kinachotokana na kitu ulichokifanya kwake. Kama ni pesa ulimpa, atahesabu wema kwa kutokana na ile pesa ulimpa. Lakini Mungu atahesabu ule wema kutokana na kile ulichobakiza na kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Hiyo ndio ambayo nasema huu utu wema. Nilisema kama sio wiki iliyopita ile nyingine, nikasema kwamba utu wema, chochote unachofanya kwa ajili ya Mungu ni kutenda wema. Kwa sababu ili ukifanya kwa usahihi ndio kutenda wema. Sasa ndio pale anatuambia kwenye Yakobo 4:17 kwamba ajuae kutenda wema asipotenda kwake ni nini? Ni dhambi. Chochote ninachojua kwamba natakiwa kukifanya, nilishawaambia mimi hata kwenye sadaka nimekuwa very sensitive. Siku hiyo mimi nisipokuwa na sadaka mimi huwa naandika, wakati mwingine nakuwa sina hela, nasema siwezi kukata kwa sababu sina.